Nikauliza swali hivi, wewe mwenye uko na mali, wewe mwenye ako na mali yote na amefika ako na wafanyakazi wenye wanakamua huko, vile ilikuwa Eldoret huko, wanakamua wenye wanakamua huko, wenye wanachunga ng'ombe, kuna wengine wako kwa shamba, kuna wenye wako kwa jikoni. Yeye kazi yake ni kukaa. Lakini alipoenda kwa hospitali akapimwa na akaambiwa namna gani? Akaambiwa ya kwamba kuanzia leo wewe huwezi kunywa maziwa, wewe huwezi kunywa ndupia ile nyeusi. Bwana Yesu asifiwe. Kuanzia leo si ugali nyeupe hutakula hiyo. Nyama huwezi kula, maziwa huwezi kula. Sasa chakula yote akakatashwa. Kati ya huyo mdosi, kati ya huyo tajiri na yule na wafanyakazi, nani ndiye ameandika mwingine? Wafanyakazi ndio wameandika nini? Yeye tu ni supervisor. Anaangalia watu vile wanakula, anaangalia watu vile wanasherekea. Ukipata mwenye ako jikoni anatupa glasi tatu safari moja na anapanguza mdomo. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwenye ako kwa shamba wakimletea sigari kwa meza anaweka kijiko tano, lakini wewe unakunywa nyeusi. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaweza. Usishughulike na mambo ya dunia hii, mtazamia Yesu mpendwa. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Kama tunaishi chini ya miaka 100 hapa duniani, kama tunaishi hiyo miaka na umekuwa na stress sana na kazi ya dunia hii, najua ya kwamba Yesu anarudi na anakuja kupima kazi ya kila mmoja. Na angalia ujasiri ya Petro na Yohana, ujasiri yao ya kwamba wakati wanatoa ushuhuda wanasema ya kwamba kwa jina la Yesu mwana wa Nazareti, nyinyi mlimuua, ndio tunafanya hii kazi. Ndio yule kiwete amesimama hapo anatembea. Hata leo hii tukiuliza, leo hii tukiwa tunahubiri injili ya ujasiri mahali hapa, nikiangalia Mama Karo hapa naangalia Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mama Karo uko kweli?
Ako.
Uko ndani ya nyumba, sema niko. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu waliokuwa wamefinywa na shetani sasa hivi wamefunguliwa, wana uzima wa Yesu. Mtu akikueleza kuhusu mchungaji wako, kuhusu kiongozi wako, ya kwamba vile ni mbaya, mwambie sijui huyo kiongozi, namjua Yesu, namjua Roho Mtakatifu.
Kweli.
Watu wanapenda sana kuchafua watumishi wa Mungu. Huko nje wanachafuliwa. Kwa nini wanachafuliwa? Ambia hawa, ukikutana na hao ambia hata nyinyi nao mfunge kwa kanisa yenu. Mfunge na kuomba na mtaona miujiza. Sio injili inatosha. Bwana Yesu asifiwe. Na leo hii nikaambiwa ya kwamba hadi mimi kanisa hii imenyang'anya na washiriki kwa mwingine. Na mimi nikasema ya kwamba kama mtu amekaa penye haponi, si atoke na aende. Kwani tukufe? Tukufe ati tunachunga dini? Halo? Bwana Yesu asifiwe. Hatutakaa kwa dini, tutakaa kwa Yesu. Tutakaa kwa Yesu mpendwa. Kwa Yesu kuna amani. Kwa Yesu kuna ushindi. Ambia mwenzako sijakuja kuangalia kusikia maneno yako kanisani. Nimekuja kumuona Yesu. Ambia mwenzako hivyo. Sijakuja kuangalia fitina. Sijakuja kuangalia maneno. Nimekuja kuangalia Yesu. Yesu ambaye ataniponya. Bwana Yesu asifiwe. Tulipoenda kuna mama ametukaribisha mahali pale. Anaitwa Mama Rosaline. Anatoka kule wapi? Kule Sambuti. Ni mama mwenye ni tajiri sana. Lakini ndani ya boma watoto waliharibika. Na vile watoto walivyoweza kuharibika. Yeye amekaribisha watumishi wa Mungu. Kuna mmoja mwenye alikuwa amepotea miaka 7. Lakini tulipoomba kwa imani, jana aliingia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilipojua tu ya kwamba founder wamekubali twende huko, nilienda kuwawacha mahali pale. Na nataka nishukuru kwa sababu ya kanisa hii. Kwa sababu ya kanisa hii wameniwezesha nihubiri injili. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wameniwezesha nihubiri wapi? Injili. Saa hizi mimi nikasema, wakaniambia kwenda na kuwarudisha kufika hapa ni 4,000.
Sina hiyo pesa, lakini watakuja kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, nimeona Mungu. Nimeona Mungu wapendwa. Bwana Yesu asifiwe. Mahali pale watu wanapona kwa miaka 12. Mtu ametoka kwa kazi ya polisi 12 years. Shetani amemtesa. Bibi yake akimwambia anasema si wewe ushike bunduki na uende. Wewe shika uniform na uende. Lakini baada ya kuombewa Monday kesho, baada ya hapo anaenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kanisa hili wapendwa, nataka nishukuru tu kwa sababu ya neno moja, ya kwamba wale watu wenye walikuja wakaombewa hapa, wenye wanatoka Eldoret, wanasema kama leo hii Yesu angeenda area yao, hadi hata hakuna mmoja angeenda, kwa sababu hatuko serious. Bwana Yesu asifiwe. Hata walipokuja hapa, mwenye anakuja anakushika mguu, mwenye anakuja anakushika kiuno, mwenye watu iko wengine wako wananena wanatakasa tu kwa ukuta, wengine wanashika ukuta wakitakasa, kuna wengine wako wananena, kuna wengine hadi tukajua ya kwamba kumbe hakuna kazi yenye tunafanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe kanisa wakikusifu, kaa rada. Kaa chonjo. Tubu dhambi zako kila wakati ili uendelee kuinuliwa kutoka kwa ghorofa ingine mpaka nyingine. Usibakie hapo. Kama ulikuwa na kipawa ya nenaji, wacha kupiga kifua. Hata mimi nimeenda huko, watu wamejenga imani tu kwa Pastor Prota. Lakini nikamwambia ndio huyu baba yangu. Ndio huyu baba yangu. Wakisema kitu yeyote anasema mimi ndio huyu baba yangu hapa hapa. Wacha wahudumie. Sasa nimewachia baba huko. Siwezi mpita. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na bebeleza hiyo mafuta yake ili endelee kukuja, ili niendelee kutembea kwa imani. Na obvious unafikiria watoto yangu watakuwa kama mimi. They will be powerful than me. Watakuwa na nguvu kunishinda. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie wewe mwenye umekaa tu ndee. Nataka uinue imani. Kwa sababu nataka unishinde kwa imani. Nataka uende juu yangu. Nataka wewe Mungu akupe neema. Ile ujasiri ya kina Petro na Yohana ambao walishinda wale wakuu wa Wayahudi na wakawaambia kwa jina la Yesu. Ndio tunasimama leo hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, nimeona Mungu watu wanaumia huko nje. Mtu ako na mali, anatembelea gari, wamempangia vile atatumia hiyo. Kunywa strong tea, isitoshe ukule ugali nyeusi, usikule mboga, kuna tu mboga hii, unasikia ile suja, wamepiga tu na maji peke yake. Hiyo ndio inatakana akule. Wapendwa, anakunywa strong tea ile nyeusi na tangawizi. Anakunywa ndimu. Bwana Yesu asifiwe. Wamepangia yeye. Lakini wewe uko na amani. Afadhali wewe mwenyewe uko na amani. Kwa sababu watu wanaumia katika ulimwengu wa sasa. Licha wanatafuta mali, na Yesu tena anaweza taka roho yako. Hata kama uko na mali ngapi, haiwezi hesabuliwa. Wanahesabu tu alikuwa na bibi na watoto. Na hiyo mali watoto wako, hata kuna wazee wenye hata wakifufuka saa hii watakufa tena. Kwa sababu gani? Viti imeuzwa kwa boma. Bwana Yesu asifiwe. Unang'ang'ana tu unatafutia watoto mpaka unaenda jehanamu. Afadhali wapendwa, afadhali tu niweze kung'ang'ana na Yesu kuliko ning'ang'ana tunatafutia watoto, hata mali ingine ni ya udhalimu. Wengine wanaua hata kwa sababu ya kupata pesa. Wengine hata wanaangamiza wengine kwa sababu ya kupata pesa. Wengine hata wananyang'anya wengine na kuwaua kwa sababu ya pesa. Hadi kwa sababu kesi iko kotini, wanaua mashahidi wote. Wanaona ni si shida hata akiua bora yeye ako safe. Nataka nikwambie hukumu inakuja. Hukumu inakuja. Hukumu inakuja. Inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tusikae kwa dini, tukae kwa Yesu. Tusikae kwa dini, tukae kwa Yesu. Kwa sababu Yesu atanishika. Yesu atatembea na sisi. Wapendwa, iko watu wanateseka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanateseka katika dunia ya sasa. Na hii ndio dalili ya Yesu kukuja. Hakika wapendwa, nimeshuhudia miujiza. Nimeshuhudia miujiza ya Mungu.
Wakati huyo mzee alikuwa anasema alali kwa kitanda, ako na pressure na magonjwa yote, miguu ikiuma analala kwa chini ya kitanda, analala chini, alali usiku yote. Lakini baada ya kutoka huko alisema, "Pasta, nimelala." Kumbe Yesu anaponya kisukari, kumbe Yesu anaponya pressure. Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Nimemwona Mungu, nimemwona Mungu. Wapendwa, nimemwona Mungu. Hata wewe kukaa mahali hapa, usikae tu kwa sababu ni Neema na Kweli. Kaa kwa sababu ukitengeneza moyo wako, ili mimi nikiita Yesu na anakuponya, ili nikiita Yesu na Yesu anakuokoa. Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Huko wanaomba maombi ya pesa, wanaomba wakitaka kukuombea ati ndio dhabihu yako itolewe, ila ati yako ile mtaa ile dhabihu madhabahu ya kwenyu, ati madhabahu ya kwenyu inatakana 20,000. Sasa wewe unapeana 20,000, hata unaweza lipa malipo ya pole pole. Watu wameumia, hawana hiyo pesa, wala matajiri ndio wanaweza pona na hata waponi, inakuwa ni pesa. Kuna jamaa mama yake amekuwa mwenda simu kwa miaka ngapi, na huyo ndiye ako anahudumia kwa hii wiki sasa. Baada ya mtu kuja kuombea, akaenda kumtumia message kisiri, atalipa 50,000 ili mama yako akuwe na nini, akuwe na uponyaji, ama ni uwe ati ama hiyo ati umejifanya tu wewe ndio unajua, unaleta wahubiri sana. Yaani watu wameenda kugeuka injili na kukuja kwa njia ya ujanja ili kujipatia pesa. Huyo ndugu nikaomba pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Na kama iko pesa yote, peana dhabihu yako mahali penye where you belong. Wacha ile watu yako kando kando, watu ya kando kando watakukula. Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Kama huwezi amini mimi sana, pea hata shemasi. Bwana Yesu asifiwe! Pea hata huyu deaconess, pea hata huyu deaconess, mwambie niombee. Bwana Yesu asifiwe. Wewe tuma hiyo 310 watakuwa na kupeanga message ya vitisho. Hata sasa hivi niko saa hii mlimani, niko na kuombea. Sasa kwa hivyo iko hivi na hivi. Kwa sababu wewe haujashika injili. Haujui injili inasema nini. Maandiko inasema tumepewa bure, tutoa nini? Bure.
Amen.
Kazi yenye mimi naweza fanya hapa ni ya kwamba mchunga huyo mchungaji wenu na atakuwa powerful.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwani wewe unafikiria huyu deaconess ama Pastor Joe akikaa kule kazi yake ni kuomba, anakaa kwa ofisi ya pastor? Hawezi kufanya kazi ya maana.
Anafanya.
Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu tu yeye anaenda biashara, hata kuna katajiri mwingine na labda amekupea tenda, anakupiga piga kelele, anakuambia wewe ni mjinga gani wewe, hata naye watu. Sasa hiyo upako inateremka. Lakini kama tutachunga wahubiri wetu na tusimama na wao kwa kila jambo, hakika tutamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati mimi nimeenda Eldoret, sijauliza mtu chochote. Nimeamka tu na kwenda. Na mama hajalalamika. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu wamejua kusimama na watumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. So kwa hivyo singekuwa na mambo mengi. Nataka tu niseme ya kwamba kuwa na ujasiri unapokuwa kanisani hapa. Utapata maneno mengi, fitina kuhusu watu watumishi wenye walikuombea, lakini ukisimama na kuanza kuongea, ukoma itakurudia. Nataka nikwambie ya kwamba wewe simama na ujue unatoka wapi na unaenda wapi. Wewe usitake kujua mimi niko aje. Jua tu ya kwamba ulikuwa mgonjwa na nikakuombea ukapona. Na Yesu ndiye alikuponya, si pasta. Na kama unaenda kanisani na uendanga kuangalia pasta, wanaenda kuona Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Naye kanisa inategemea ni kanisa ya namna gani. So kwa hivyo simama kwa miguu yako.
Ninakukimbilia ewe Bwana, nisiaibike milele.
Nataka uchukue nafasi sasa. Wenda injili inakugusa. Wenda mahali ingine. Nataka usonge hapa mbele. Uweze kuongea na Mungu wako. Mungu akusaidie, akupe rehema, akupe ujasiri. Yawezekana huna ujasiri. Kuna watu wanakupiga vita, wanakwambia mambo mengi. Ni wakati wako wa kunyenyekea. Songa mbele sasa, ili Bwana aweze kukusaidia. Haleluya, Jehova. Asante Mfalme. Kama unasikia unahitaji ujasiri, unahitaji kupona, kuja hapa mbele.
Zako. Songa hapa mbele, ongea na Mungu. Piga magoti mpaka hapa, anzia hapa juu hivi. Leo niwapee hii nafasi mpige magoti hapa katika jina la Yesu. Wengine wana nafasi. Haleluya. Yawezekana mambo imekubana, watu wamekupiga vita, lakini leo hii nataka nikwambie kwamba Yesu yuko. Haleluya Jehova. Asante mfalme wa ajabu, wewe ni Mungu Bwana wa majeshi. Haleluya Jehova, haleluya mfalme. Asante Jehova. Mwambie Yesu niko mbele zako, hata kama umepigana na vita gani, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu, mwambie Yesu ili akuweze kukusaidia. Haleluya Jehova. Nataka waombezi wasimame, wakuwe chonjo hapo nyuma. Haleluya. Watumishi wasimame huko nyuma. Ewe Bwana nisiaibike. Haleluya Jehova. Asante mfalme wa ajabu. Bwana wa majeshi. Haleluya Jehova. Asante mfalme wa ajabu. Haleluya Jehova. Asante Bwana. Bwana wa majeshi, Jehova. Hakika unastahili kuinuliwa Bwana. Asante Jehova.
Tembea Yesu.
Haleluya Jehova.
Haleluya Jehova.
Bwana wa ajabu. Haleluya Jehova. Haleluya Jehova. Unastahili kuinuliwa Bwana. Haleluya Jehova. Kabisa maisha. Haleluya Jehova. Maisha. Haleluya Jehova. Unastahili kuinuliwa Bwana. Haleluya Jehova. Amen. Pastor Temoi, nataka uweze kuomba kwa ajili ya watu hawa ili Mungu akaweze kuwainua na Mungu akaweze kuwakumbuka kwa kila jambo. Na Bwana yeye ni mwaminifu kupitia kwa ujasiri wa Petro na Yohana. Hata kama mambo ni magumu, Bwana anatengeneza njia. Yawezekana maadui wameinuka kinyume chako, tunamwambia Yesu akupiganie. Yawezekana kuna wachawi, wachawi hawatamshinda Mungu. Weka imani mbele za Bwana. Karibu mtumishi wa Mungu.
Tuombe.
Baba, katika jina la Yesu Mungu wetu wa mbinguni, tazama wapendwa wako mbele zako. Mungu, tazama jinsi umenena na kanisa lako. Kwa ajili ya neno lako umenena juu ya Petro na Yohana. Bwana Yesu, ulipowapa uwezo na mamlaka walipotembea kwenda hekaluni, walipokutana na ule kiwete ulimpa mamlaka. Maana kiwete huyo aliweza kuamka kwa ajili ya jina lako. Walipotamka jina lako uliweza kuonekana. Ule kiwete aliweza kutembea. Ule kiwete aliweza kurukaruka akielekea kule hekaluni. Hata leo hii Jehova, kama mtumishi amenena kupitia Roho Mtakatifu, amenena na kanisa kwa sababu ya upendo wako. Bwana, tunakuomba ukashuke kwa ajili ya umpendo yule amesikia hiyo Injili, Mungu amekunyenyekea, amekukimbilia Jehova, akihitaji msaada, akihitaji akufunguliwe, akihitaji uponyaji, akihitaji baraka, akihitaji kuinuliwa. Bwana ukawainue, Bwana ukawainue, Yesu ukawainue. Nyosha mkono wako, mkono yenye nguvu, mkono yenye baraka, mkono ya uponyaji, mkono ya kufungua, fungua, fungua huyo mtoto, huyo kijana, huyo mama, huyo mzee, ukaweka huru kila mapepo inuka ndani yao, kila magonjwa, kila majaribu kuinuka, kama mapepo inuka ndani yao, kila magonjwa aina zote inuka ndani yao. Kemeza, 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 nasanya kila majaribu, magonjwa inuka ndani yao, kila ndani ya mazao za mwili, wengine kupooza, wengine kuungua kama moto, wengine ndani ya mgongo, wengine ndani ya miguu, wengine ndani ya vichwa, ndani ya mikono, kila mapepo yanainuka ndani ya miili zao. Nateuka nikipika, nikiondoa zote, nikichoma mapepo, choma mapepo, choma magonjwa, choma ishara, choma miujiza, choma madhabahu, nabomoa madhabahu, madhabahu ya shetani, madhabahu ya magonjwa, nabomoa zote, naangusha zote, nakanyaga zote. Eza, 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 katika Baba, shuka ndani yao, tawala mili zao, tawala mili zao, gusa mili zao, takasa mili zao, ponya mili zao, watie nguvu, watie nguvu, ya kumaliza nguvu, ya kushaka mili, kuleta udhaifu, na magonjwa mili zao, ndani ya tumbo, na kuugua na moto, ya uharibifu, magonjwa mbalimbali, nateuka zote, nikichoma zote, choma eza, choma eza, choma eza, katika Baba ukashuka ndani yao. Wengine wanaugua ndani ya mili, Baba hata na macho yao, wengine wanajisikia. Yesu gusa macho zao, Baba gusa hiyo macho, Baba gusa, Yesu gusa, Baba gusa, Baba napita ndani ya macho, Bwana kudhihirisha macho na kuugua kama moto, Bwana kujikuna kuna, wewe ni pepo mharibifu, pepo ya wendawazimu, pepo ya kuinuka, teka nyara, toka hiyo pepo, teka zote, angusha mapepo, angusha mateko ya shetani, ya hiyo miujiza, kila adui, kila laana, kila masukumo, kila miujiza, choma eza, choma eza, choma eza, katika Baba ukawainue kuanzia leo hii, Mungu kutana pamoja nao jinsi ulivyokutana na waliokuwa na magonjwa, Yesu uliwaponya. Hata na leo hii Mungu ponya watumishi, ponya watumishi, ponya wa Yesu, ponya Jehova, Yesu ponya, nyosha mkono ukawaguse hata kwa ujumla. Baba gusa, Baba gusa. Asante Mungu wetu, majaribu ondoa, majaribu ondoa kama roho madhabahu ya shetani ambaye anapata wengine, nachoma mdomo kila mishale ya shetani ambayo inainuka ndani yao, ambayo inainuka kinyume, ambayo anapata leo hii, leka mishale ya shetani na kuchoma choma na kulenga ndani yao, nakema hii mapepo pepo za majini, pepo inainuka, pepo waliokufa inatoka baharini, inasukumwa ile adui ndani ya mili zao, wengine walala, wengine wanasuka, wengine wanaona mapepo. Nachoma hii mapepo, nachoma zote, choma, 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 eza katika Baba, achilia huru ndani ya miji zao, achilia huru ya watoto yao, achilia huru ya mili zao, wakaona amani. Asante Mungu wetu, maana ni mponyaji, maana ni mlinzi.
Hikatala makia, rimakala masia, hingala makaya, rikona la makia, rikasala